Endelea kubaki humu ndani. Mimi naenda mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, potelea mbali, pote nende zangu hovyo. Ubaki na hii nyumba hapa. Sio unapotaka wewe mwenyewe.
Hapana mama.
Niache niondoke.
Mama.
Hapana, kwa sababu gani?
Mama usiondoke.
Niache niondoke. Nakwambia niache.
Mama mimi
Wewe usione mimi nafaidi humu. Baki mwenyewe sitaki. Niache.
Mama.
Hebu acha viatu, rudi pale. Kwa nini umeamua kumvua nguo mwanangu? Tena hadharani? Eh?
Mama kitu gani sasa?
Hujui eh? Unajifanya huelewi, si ndio? Kuna nini kinachoendelea kati na baba? Una mpango gani wewe na baba yako nakuuliza? Eh? Sasa mimi nakwambia hivi. Wewe si una mimi nafaidi? Endelea kubaki humu ndani. Mimi naenda mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, potelea mbali, pote nende zangu hovyo. Ubaki na hii nyumba hapa. Sio unapotaka wewe mwenyewe.
Hapana mama.
Niache niondoke.
Mama.
Hapana, kwa sababu gani?
Mama usiondoke.
Niache niondoke. Nakwambia niache.
Mama mimi
Wewe si unaona mimi nafaidi humu? Baki mwenyewe sitaki. Niache.
Mama. Nakuomba mama. Mama usiondoke. Mama usiondoke.
Endelea kuongelea matatizo yenu mnayofanya eh? Nigeuke nyinyi mgeuke TV, mimi niangalie nyinyi mwangaliaji, si ndio? Mimi bani niache. Mimi niache. Niache hata mimi na uchungu. Mimi kabisa mimi na uchungu bwana. Siwezi kuvumilia kitu kama hicho. Siwezi. Nasema siwezi.
Miguu yangu mamangu.
Miguu wangu.
Mama nisikilize.
Ndio hapa nifai.
Mama. Mama.
Yaani nakwambia hivi.
Hata nijua kama nachanganya.
Atajua siku gani nilizaliwa.
Haya wewe mtu mzima wako usiokuwa na haya kazi kusema maneno ya watu, sisi tunaliwa ndo tule. Wewe inakuhusu nini? Mbona kama unawasha wewe unatufuatilia sana, unatutaka nini wewe? Mwendo wazimu mjalana usojua vibaya wewe.
Alafu kwani sisi tumetembea na baba yako mzazi? Eh? Hivi wewe unajikuta nani? Unapenda kutufuatilia maisha yetu, si ndio? Si ni three people. Dada, ili chaka ulioingia huwezi kutoka. Umetuelewa? Alafu kapumulia chooni, ukipumulia juu utanizoea. Si umetuelewa? Wewe.
Hatuwezi tukakaa hapo tukanuka moshi, sijui unatuelewa? Sisi sio level zako. Umekosa kazi za kufanya.
Hayo maneno kawaambia nani?
He, we vipi? Unavyokuwa unalopoka huko barabarani au huko nje unakokuwa, unakuwa uko peke yako? Si unakuwa na watu wanakusikiliza vizuri? Au uliowaambia ndo walikuja kutuambia sisi?
Hebu nisikilize kwanza. Nisikilizeni wote. Alowaambia hajakosea, kawaambia kweli. Na kweli nimesema, kwani kuna cha uongo hapa?
Kuna nini kuwasha nini?
Amjiuzi nyinyi.
Tunatembea na cha kwako. Tumeking'ongozoa cha kwako, si vya kwetu.
Amjiuzi.
Vinatumika vya kwetu, kinatumika cha kwako.
Hivi nyinyi mnajikuta nani? Mnafikiri nawaogopa? Hivi kwa akili zenu timamu mnafikiri mimi nawaogopa?
Unavyotaka na sisi tunataka hivyo hivyo.
Haya, mnasemaje?
Vyovyote.
Mnasemaje?
Tuko tayari kwa mapambano.
Vyovyote.
Vyovyote.
Tunakwambia uache kututangaza maneno ya uongo wewe, usiokuwa na haya mjalana wewe.
Vyovyote. Na siachi mpaka mwache tabia mbaya.
Huna aibu.
Huyu kuna kitu anachokitafuta. Yaani huyu kuna kitu anachokitafuta.
Tokeni hapa. Sasa hivi naomba mtoke. Msinipigie kelele kwenye biashara yangu.
Sisi tunaondoka.
Msiniharibie siku.
Ila ukome tabia yako kutangazia uchafu, si unatuelewa?
Msiniharibie siku. Tena wewe. Wewe tena hiyo kauli yako ya ukome tena wewe.
Sisi sio level zako.
Usinipande kichwani.
Yaani huwezi ukanistopisha. Nisikize nikwambie dada yangu. Si unanielewa? Maisha yetu sisi hayakuhusu. Tuliwe ndo tule, tule ndo tuliwe. Wewe hayakuhusu. Kaa hapo endelea kunuka moshi.
Alafu
Ajiangalie juu mpaka chini. Wewe unaendana na sisi? Hivi hujionee hata huruma wewe?
Hebu nisikilizeni, mshaongea sana, nisikilizeni. Sitaki mnipigie kelele hapa kazini kwangu. Sijui mmenielewa? Sitaki mnipigie kelele hapa. Msiniharibie siku.
Kama ungekuwa hutaki kupigiwa kelele, basi punguza umbea ili usipigiwe kelele.
Sitaki kelele, sitaki. Sijafanya umbea, nilichosema ni cha kweli.
Hakikuhusu.
kwa hiyo unatakaje?
Hata kama ni
Unataka sisi wenyewe tunataka.
Unaelewa?
Nyie mnasemaje?
Tunataka vile vile unavyotaka wewe. Vile vile unavyotaka Hivyo. Usinyoshe kidole.
Hebu usinishike mimi
Tutarudi wewe.
Wewe.
Wewe umepaka kiporo wewe.
Kiporo gani?
Utajua kwa tuachane na huyu shamba huyu.
Nisikize nikwambie.
Na tutarudi huko wewe ukiendelea. Hebu twendeni, achane ni naye huyu mwenda wazimu.
Kujiuza mnajiuza kwani tunakuja kunipigia makelele mimi hapa. Kujiuza mnajiuza kweli alafu mnakuja kunipigia makelele hapa.
Na wewe naye nini? Kitu gani kwani? Eh? Unanitia nini nakuuliza?
Kwani mama leo una shida gani?
Wewe unanitia nini?
Mama kukimbizana hivi ndio nini sasa?
Unanitia nini? Sina kuuliza unanitia nini?
Mama mimi nimekuja kukuambia tu swala la vikoba.
Usiniambie kitu chochote nikwambia. Huwezi kuniambia kitu chochote. Yaani nyote sasa hivi hamueleweki, hamjulikani, hamjitambui, eh? Na mpaka ya baba zenu. Yaani mkiona kichaka tu mshachutama.
Mama maneno yote yametoka wapi? Mimi simekufuata, mimi nataka nikwambie tu hapa nani hapa.
Nakwambia koma, tena shika adabu yako koma, koma ukomae nikwambia. Mimi sina kikoba wala mkoba hapa. Pumbavu mkubwa wewe. Unaambia habari za nini huko? Wewe unajua mimi nimevuruga na kitu gani?
Hela za watu mama, inabidi urudishe.
Hela ya kikoba mimi ninayo, sidai kokote pale. Pumbavu nyewe ndio watu sasa hivi mnalala mpaka na baba zenu.
Sikiliza nikwambie, maneno yamekuwa mengi. Mimi nilichokutaka kukwambia hapa baadaye.
Uhuni mwazidi. Pumbavu mkubwa. Hebu nenda zako kule. Tena kwambia nenda mwana kwenda na mbele ufike ukute kitanzi ujitundike. Mjinga mmoja wewe. Niache na mambo yako.
Saa 10 tukutane.
Mshenzi nini? Tena kwambia nimekwambia koma. Nimekwambia koma ukomae uvae chupi ikuvae. Shenzi nini?
Sawa mimi nimesha.
Unajua mimi natokea wapi?
Baadaye nataka.
Hebu niache hapa na mambo yangu. Shavuruga hapo nataka kuniambia sijui mambo gani hapa, mimi sitaki mambo ya ajabu ajabu hapa. Utajijua mwenyewe.
Mbona umekasirika hivyo vipi?
Umeshajaribia. Nilikuambia hichi kitu ambacho unachokifanya baba sio kizuri.
Lakini si nilikwishakwambia, lakini mipango yetu tunapanga sasa nini sasa kingine? Ah. Sasa unataka kuniuzi sasa.
Basi sasa kila hizi ndio. Unaona nilichokufanya ni kizuri?
Na ndio maana ile jambo mimi nimeligundua, ndio maana nikakwambia nakutafutia rafiki yako uende ukakae, mimi mipango yote mimi nitaimaliza tu hapa. Alafu kila ninachokwambia wewe bado tu uelewi.
Sasa mpaka lini?
Sasa mpaka lini nini sasa?
Nitafanya kazi ya kuzurura kwa rafiki huyu kwa rafiki huyu mpaka mwaka gani?
Sasa unataka nini?
Mpaka lini?
Unataka nini sasa? Ah, mwanangu mimi unaniuzi. Kuna vitu vingine mimi sitaki kukasika, kile unaniuzi kutokana na maneno yako. Ah.
Kwamba niende kwa rafiki yangu.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo mimi nitakuwa kila siku kazi ya kutembea kwa marafiki zangu, mara kwa rafiki yangu huyu mpaka lini labda? Eh?
Mwana kwambia vitu mimi navielewa, wewe nenda, nitapanga. Mwanangu mbona unakuwa hivi lakini?
We binti. We binti we. We binti. We binti.
Sikiliza basi mke wangu, huyu ni mdogo wangu.
Mdogo wako. Mdogo wako na mabusu.
Ah, si unajua kabisa fika huyu ni mdogo wangu kabisa, toka tumbo moja, tumbo moja. Amekuja kunisalimia. Wewe ulikuwa umfahamu tu.
We mwanaume wewe. Mdogo wako na malove bite. Mdogo wako jua kali hili unatoka naye ndani endapo mimi niko kazini.
Basi haina shida, mimi nitamtaarifu kesho, basi nitamleta pale utakuja kumuona. Sawa?
Mchanganya.
Basi tusameheane.
Kirahisi tu. We mwanaume wewe.
Acha kupandisha sauti basi, watu jirani mpaka wataamka.
Acha asikie, si ndio tabia yako mbaya unayoitaka hapa mtaani ijulikane.
Hebu kuja tuongelee ndani. Mimi siwezi kufanya mambo ya kijinga jinga kama hayo.
Na nitaondoka.
Ah, uende wapi?
Oya mwanangu. Kwa jana mwanangu simeruka na kidemu fulani mwanangu. Wale mademu ambao kwa wapo watatu wale.
Ah, sina mbili.
Uhakika mzee. Unafahamu wale mademu watatu?
Ehe. Demu yupi huyo?
Yule demu ana makalio makubwa sana yule. Oya mdemu anajua kukata. Oya demu anajua mwanangu mitindo mzee. Hey. Sio poa mwanangu nikwambie. Yaani sio poa. Nuno ya umu tu, ya umu tu. Oya mwanangu nikasema sasa leo ndo nimepata demu. Na sijawahi kupata demu wa vile. Oya yule demu anajua kukata mwanangu. Sikwambie mtu.
Sasa usichokijua hicho kidemu anachosema yeye, wewe umpagana ale makalio makubwa ale. Eh. Yule demu wangu kaumia.
Yaani kaumia vipi? Maana unataka kunichanganya. Kaumia vipi? Maana hujanielekeza vizuri. Sielewi hapo.
Yule demu kaungua mwanangu.
Hii wewe kaungua?
Eh, ana umeme.
Ah, wewe usiniambie mwanangu. Mambo ya serious haya mwanangu. Unajua ule ugonjwa ule kila mtu anauogopa. Sasa sio unaleta mzaa mwanangu.
Wewe usipagawe. Sawa, wacha kufanya nenda kituo cha afya. Kacheki afya. Mambo mengine tutajua baadaye.
Kwa mwanangu sasa hivi mimi nina ukimwi.
Wewe nenda kwanza hospitali kacheki afya. Majibu akitoka ndo utajua unafanyaje. Ah, mwanangu sio poa.
Oa. Kwa unalosema mwanangu liko serious. Oa basi ngoja nikapime mwanangu.
Sure mwanangu. Ila umesikia kaka? Kaka uko vizuri mwana. Pagana makalio. Umeme ule.
Karibu. Karibu. Vipi Miniva? Safari ya wapi na mabegi ya ghafla hivi?
Kidogo niingie ndani nipumzike. Nimechoka.
Tatizo kubwa ni nini?
Naomba niruhusu kidogo niingie ndani nipumzike, alafu baadaye nitakwambia kila kitu.
Sawa, ingia ndani ukapumzike. Mimi naenda zangu dukani.
Odi.
Karibu. Karibuni.
Za hapa.
Ni nzuri. Kuliko ni asubuhi asubuhi nyumbani kwangu wakati sijazoea hivi.
Nisikize nikwambie shida yangu. Iko hivi, wenzetu tumepata safari ya dharura. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hivyo vijina vyetu ili vitustiri huko tunakwenda, maana tuna safari kama wiki moja wiki mbili hivi. Kwa hiyo si mchezo, tutasimama kidogo.
Jamani, si mngesubiria kwanza tumalize mchezo muweze kupata hela nzuri.
Kijumbe, unataka kuanza kuleta mambo magumu. Lakini sisi tudaiwi, tushawatolea watu wote.
Sawa, mimi sitaki kusema eti mambo magumu yatokee au mzozo mzozo, hapana. Lakini mimi ningewashauri ni mngesubiria kwanza.
Kijumbe, tusubirie. Si wenyewe tumepata safari ya dharura na pangekuwa sio hiyo safari, mbona si tungesubiria tu? Lakini ndio hivyo, tumekaa wakooni na ndani ndio hatuna hata kitu.
Lakini mkiwa mkijua mchezo ukiisha hela yake inakuwa ni nzuri, eh? Inakuwa tamu.
Mchezo si ndio tushamaliza hivyo, kwa sababu tumejipambana, ndio maana tulipambana tukalipia watu wote.
Sawa, nimeelewa. Ehe, na wewe Bimdashi.
Shoga yangu, mimi nipo tu, nitaenda wapi?
Afadhali. Maana hapo nilikuwa nimeshaanza kuwaza. Maana mngetoka wote watatu, hela ingepungua. Hela yenyewe ilivyokuwa ndogo hii. Mwenzangu kipokea kilaki, we kilaki, we kilaki. Maisha mengine tu yanaendelea jamani.
Kama umetuelewa sio hatuna shida. Kwa hiyo sasa lini?
Chozi lanidondoka, mapenzi
Mbona hujaenda kazini?
Kwa nini
Siendi.
Kwa nini?
Najisikia vibaya.
Kwa nikupeleka hospitalini?
Nataka kuondoka kwetu. Nataka niende kwetu nikapumzike. Nianze maisha yangu mapya na wewe uendelee na maisha yako. Nimechoka.
Unataka kuniambia hasira za jana mpaka sasa hivi zipo?
Haziwezi kuisha kirahisi kama unavyofikiria.
Lakini mke wangu, jamani, sikueleza kwamba yule ni dadangu tu. Na sifanyi kitu chochote naye, amekuja kunisalimia tu. Lakini sawa, achana nayo. Nimeelewa fika umeumia. Ila nilikuomba msamaha pia kwamba yaishe.
Kitanda ninacholala mimi umeenda kulala na yule malaya wako. Jua kali mimi natafuta, wewe unaingiza malaya ndani. Kweli mume wangu? Hapana.
Usifikie hatua hiyo. Kusema uondoke uniache mimi, uniache peke yangu hapa nyumbani.
Acha mimi niende, naumia.
Sikiza mke wangu, nikwambie. Tambua, tazama haya maendeleo tumefanya mimi na wewe. Maendeleo makubwa sana. Tumeweza kuelewana, tumeweza kuendana kwa kila jambo. Lakini isitoshe mke wangu, mimi mbona mimi navumilia katika kazi yako, eh? Katika huduma yako ya kuhudumia watu chakula, watu wanakuja tofauti tofauti, wanausumbua kwako usiku wa manane. Na siji ndio sisemi, lakini yote ninavumiliaga. Lakini kwa sababu nakupenda sana, kwa sitamani nikuache.
Sitamani kuona ukiwa mbali na mimi. Ili kosa langu ni moja. Natamani nipate msamaha. Naomba unisamehe. Na kuahidi kabisa sitoweza kurudia tena. Tena tena. Nakupenda sana mama. Nakuhitaji sana katika maisha yangu.
Bwana, 7 mara 3 si 21.
21.
Bado hapo hajatimia.
Ndio bahati angekataa si ningeondokaje?
Udugu. Hey. We. Yaani nani angekubali na hilo swala?
Lakini mimi ninavyoelewa.
Hey.
Mambo yangekuwa ni hatari yani.
Umekucha.
Kuna nini kwani?
Unajua nimekutafuta kiasi gani mwanamke wewe? Ninachotaka kukifahamu hapa, 40,000 yangu unanipa ama unipi? Huyu mwanamke malaya, mimi nimemnunua, nimempeka kwangu mimi, nimelala naye kuamka asubuhi simuoni, kaondoka na hela zangu zote.
Huyu vipi? 40,000, 40,000 ipi? Unayosemea wewe hapa? Wewe tumekopeshana mimi na wewe? Eh? Tumekopeshana.
Sasa kuniambia kaka saizi unanunua malaya?
Wewe kaka una matatizo ya akili eh? Ushasema huyu malaya, ina maana ushamnunua mshamalizana. Hiyo 40,000 ya wapi?
Alafu unafunga domo lako hilo.
Wewe nyoko ni Nikome kipindi una 40,000 ambayo haijulikani.
Mimi mwenyewe nashangaa.
Babu shali.
Kwani biashara tuifanya wewe na mimi au wewe mimi na huyo?
Yaani kwanza wewe ndio mwanaume wa kwanza kulilia 40,000. Hivi una haya wewe? Yaani umekaa hapo unaongea na mtoto wa kike eti 40,000, unadai 40,000. Wewe mwanaume gani wewe? Mbona unalialia ovyo wewe?
Yaani huyu alikuwa anataka ale bila kulipa. Hivi kuna kitu unaweza kununua bila kutoa hela jamani? Huyu vipi wa wapi? Huyu mshamba eh?
Sasa nisikize wewe. Nisikize wewe malaya wewe.
Bwana bwana wanawake unafurahisha bwana.
Unachokitafuta utakipata.
Jamani huyu wa wapi huyu jamani?
Mshenzi mkubwa wewe.
Bwana nendaga.
Wewe vipi mshamba ni?
Kwa makini mweusi utafikiri
Wewe sio mjini, wewe ndio ulinitaka.
Takuja nikuonyeshe mkubwa.
Subutu. Umeakanyaga baba. Huyu vipi? Alikuwa ajui.
Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema, za utokapo?
Uko salama kiasi mwenyekiti.
Karibu mama.
Mwenyekiti, mimi nimekuja hapa na tatizo zito sana nyumbani kwangu. Tena tatizo baya kweli kweli ambalo linaweza likampelekea mtu hata akachukua maamuzi magumu hata ya kujiua au akapotea mbali kabisa. Tatizo lenyewe si jingine. Pale nyumbani kwangu kuna binti anatembea na babake. Binti yangu mwenyewe anatembea na babake.
Unasema kweli mama?
Yaani nimethibitisha kabisa mpaka ninafika hapa tayari nina uthibitisho tosha. Ni hali ngumu baba. Hali ni ngumu mwana kwetu. Hey, hata sijui unanisaidiaje.
Mamangu, mimi nikwambie kitu kimoja.
Ndiyo.
Kwa sasa hivi kumekuwa kuna lindi kubwa la mabinti wadogo wadogo wanaojiuza, wengine wanajiita wadangaji. Wapo. Yaani kiukweli kwa sasa hivi hali imekuwa mbaya sana. Kiukweli nasikitika kuwapoteza mabinti wadogo kwa tamaa ndogo ndogo za visenti vya hela. Tena hawana adabu, wanafika mbali mpaka wazazi wao. Mtu anatembea na mtu aliyemzidi umri, babu yake kabisa anatembea naye. Kiukweli hali imebadilika sana. Yaani mpaka nafikia muda wanakula ada.
No.
Mzazi anashindwa kutoa ada kwa mtoto wake, anapeleka kwa kabinti kadogo kadogo.
Hey.
Tamaa za hovyo kabisa. Ila mama, mimi nitakusaidia.
Ndiyo.
Nitakusaidia. Nitakuandikia barua umpelekee mumeo aweze kufika.
Hii barua mimi tena ndo niipeleke kwa yule baba.
Basi sawa, nitampa kijana wangu ampelekee ili aweze kufika.
Nisaidie mwenyekiti.
Ondoa shaka.
Hali ni ngumu, hali ni mbaya.
Wewe usijali mamangu, swala hilo limeisha. Niachie mimi.
Sawa. Nashukuru sana mwenyekiti. Ni hilo tu baba.
Usijali.
Wala sina jingine.
Kuwa na amani mama.
Vile vitu umevipakia?
Kila kitu nishaweka.
Udugu. Uachi tu.
Nyie tena mlivyopendeza, sio shida zenu. Tena mgeuka nyuma. Sio mashallah. Una baya. Na ndugu.
Kama unavyojua, mambo mengi.
Da.
Sio shida zenu. Mimi nawakubali hapo tu.
Ila utapoza shoga yangu.
Kupoza sitopooza, tutakuwa wawili. Si unajua Judy anakuja. Siwezi kuwa peke yangu maana da huu mjengo kaa peke yangu nao jao.
Kama anakuja Judy sio mbaya.
Sasa udugu hapa si safari ndio imewadia. Acha tukajipambanie huko, mambo yakiwa vizuri. Tarudi. Wala hata usijali.
Yaani nakwambia shoga yangu, tukipata madanga yenye hela.
Jamani, msije mkanisahau huko mkishajipata tena mimi mkanisahau.
Si mmoja tu. Mtoto uje. Na hivyo ulivyo na rangi shoga yangu weupe unang'aa.
Udugu wewe tena. Hatuwezi kufanya kitu kama hicho.
Tutaonana wabaya.
Hatuwezi kukusahau shoga yangu.
Ah, basi poa bana. Ngoja situwahi.
Haya jamani, kwa herini nitawamisi.
Haya. Haya basi poa.
Kwani asindikize au mimi?
Ah, wala hata usijisumbue.
Hamna bana, wewe pumzika.
Bye.
Ila nitawamisi wajinga nyie. Haya bwana, kwa herini eh.
Haya, ubaki salama.
Haya.
Haya poa.
Haya.
Naomba tu nikwambie ukweli. Kifupi, mwenzio nimeabananga. Nimeamunya. Si unamfahamu yule babangu?
Namfahamu vizuri sana.
Yaani sijui hata ilikuwaje. Si nikaanza naye mahusiano. Akawa mpenzi wangu kabisa. Aliniambia kwamba ataniweza kujengea nyumba nzuri. Ananipa vile hela kama hivyo unavyoviona, wengine inaenda kuweka dawa, vile hela vidogo vidogo tu vile ananipa. Kwa hiyo tumeenda na hiyo siri pasi na mama kujua mwanzoni. Lakini sasa nashangaa mama yangu sijui hata amejuaje. Sijui ilikuwaje mama akajua. Basi nashangaa tu mtu ananiita, tumetoka nje, anaanza kuniambia sijui Miniva, wewe na babako kuna kitu gani kinaendelea? Wewe unatembea na babako.
Kinachonisikitisha mama yangu ameondoka pale nyumbani. Yaani hivi ninavyoongea hivi nipo huku. Sijui mama yangu yuko wapi. Sijui anaranda wapi. Na ameondoka pale amekasirika. Mpaka mimi mwenyewe nafsi yangu ikaniuma. Yaani niliumia. Sikuwa na jinsi ya kufanya. Na mimi nikaingia ndani nikachukua nguo zangu nikaondoka bila mtu yote kutambua kwamba mimi naenda wapi. Lakini niko njiani nikakutana na baba yangu yule. Na yeye ndo alinishauri nije kwako. Kwa hiyo kweli wangu ndio huo shoga yangu. Yaani sijui inakuwaje, sielewi. Naomba unisaidie hata kwa mchango wa mawazo tu.
Kiukweli ulichokifanya sio kizuri kabisa. Kutembea na babako anayekulea ni bora hata ungetembea na mtoto yoyote mtaani hapa kokote, lakini sio babako. Umefanya makosa. Ninashindwa hata nikusaidie vipi. Kama ulivyoshindwa wewe kunieleza kwa haraka, ndivyo hata mimi nashindwa nikusaidie nini. Niache kwanza nifikirie, nitakujibu.
Wenyewe. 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 Wenyewe humu ndani.
Karibu, karibu.
Asante. Asante sana. Aha, mzee Beni.
Aha, mjumbe.
Wema.
Bwana kwema bwana.
Shikamoo.
Marahaba bwana.
Sasa mzee, nimepewa barua kutoka ofisi ya kitongoji. Maelekezo yote yapo humo.
Basi sawa.
Sawa sawa.
Haina shida.
Asante mzee.
Haya bwana.
Asante mzee.
Karibu sana bwana.
Asante, naenda bwana.
Haya bwana.
Ah.
Wewe. Mbona penzi unanitisha? Hebu geuka nikuone. Mtoto mashallah, ukitembea unavutia, ukivaa nguo inakaa. Lakini wewe kwa makini na mabwana za watu, usije kukuta kitu. Haya we.
Amna dada, siwezi kufanya hivyo. Mimi mwenyewe bado mwanafunzi.
Mwanafunzi eh? Basi endelea kuwa mwanafunzi hivyo hivyo. Twende tuondoke.
Mzee wangu, Mzee Kulwabeni, kwanza mimi nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu kwa kuweza kufika mahali hapa. Mkeo alikuja hapa akaleta mashtaka yako. Kiukweli umemkosea. Sijui ni jambo gani ambalo mkeo amelifanya kwako mpaka wewe ukaamua kumlipizia hivyo, kumfanyia ubaya huo. Mzee Kulwabeni, inafikia stage ya wewe wa kutembea na mtoto wako. Ulikosa nini kwa mkeo? Au mkeo amekutendea baya lipi mpaka ukaamua kufanya hivyo? Sasa mzee wangu, tumekuita hapa, tunachokihitaji ni kitu kimoja kutoka kwako. Wewe kukiri au kujielezea ni kweli ulifanya hivyo? Maana hili swala mimi nimeamua kulifanya hapa nyumbani kwangu, nimelifanya kifamilia, sikutaka kulipeleka ofisini, maana kama ningelipeleka ofisini yangekuwa makubwa. Sasa mzee wangu, naomba utunyoshie maelezo, ni kweli wewe ulifanya hivyo?
Mwenyekiti, Kosa hili mke wangu kweli nilimkosea. Hili jambo nimelitenda kweli. Lakini sikutegemea kama lingeweza kufika hapa tulipofikia. Na nashukuru mke wangu kwa kulifikisha sehemu husika kama hapa. Najua hapa tutakuja kulimaliza tu hapa. Lakini nakiri kweli mke wangu nimemkosea, na hilo jambo kweli mimi nimelitenda ni kweli kabisa. Lakini namuomba radhi mke wangu anisamehe kwa hili lililotokea.
Mama,
Usikie mwenyewe.
umemsikia mume?
Huyu bwana hili jambo analifanya kama jepesi. Ah, hebu niache niseme.
Wewe mama wewe, mama wewe, mama wewe.
Niache niseme. Naomba mniache niseme. Yaani huyu bwana hichi kituko mpaka nakileta hapa ofisini sio cha mara ya kwanza. Sio mwenyekiti, unanielewa? Bwana huyu ana vituko lukuki. Mpaka naleta hii tatizo hapa ofisini. Basi nimechoka mimi. Huyu bwana mimi nimechoka kwa kweli. Natamani basi nimfanyaje huyu bwana?
Mama.
Kwa vile ni sheria. Kwa vile ni sheria tu jamani. Inaniuma mimi. Binti yangu. Binti yangu akumzaa mwenyewe mwenyekiti. Hebu nifikirieni hili jambo jamani. Eh? Kama mtu mwingine anaweza akafanyiwa namna hii kweli akatulizana. Aya.
Mzee wangu, hebu angalia mama hapa anavyoumia. Anaongea kwa hisia kutoka ndani ya moyo wake. Jinsi gani ulivyomtenda vibaya. Mzee wangu, hebu vaa kiatu chake huyu mama hapa sasa hivi. Eh? Kama wewe ndo ungekuwa yeye, ingekuwaje? Hebu ona kama mama angeamua kutembea na mtoto wake wa kiume. Mzee wangu, ungejisikiaje? Ungeumiaje? Cheki mama anavyoteseka. Mzee wangu, yapaswa ubadilike.
Mzee Kulwabeni na mama hapo, nyinyi ni watu wazima, haifai kuweza kugombana gombana. Kumbuke sisi kama watoto wenu, hebu tuyamalize ya mambo, maisha mengine yaendelee.
Hata mkiachana hapo sasa hivi, wewe mama utaenda wapi na wewe baba utaenda wapi? Cha kufanya ni kitu kimoja. Mwenzako anapoteleza haumwachi pale pale, unamnyanyua, unampangusa, maisha mengine yanaendelea. Hivyo mama yangu, baba ameteleza, ameanguka, huyo mnyanyue, mpanguse, muendelee na safari yenu, msiachane.
Ehe. Nyinyi mapaka abanyi. Nisikilizeni kwa umakini. Mnisikilize kwa umakini. Ole wake kati yenu mtu nimkute na mume wangu. Hivi mnajua mume anauma nyinyi? Endapo mtu nitamkuta na mume wangu, nitakachomfanya hata nisahau. Iwe polisi, iwe serikali za mitaa, iwe kumpa sumu, yani kivyo vyote vile tutauana. Sijui mnaelewa? Sitaki mazoea na mume wangu. Mtakapomuona popote, sio kumwangalia, sio kumsalimia, sio kwa chochote. Sitaki. Kaeni mbali na mume wangu. Mume anauma. Asije akaniletea magonjwa nyumbani kwa ajili ya upumbavu wenu. Wauzieni hao vijana wengine, lakini sio mume wangu. Sijui mnaelewa?
No, unaongea sana, unajimaliza. Hivi unajua mama yako nini anapenda? Hebu geuka. Mali safi imeingia sokoni. Mama, nengeneka kwenye miogo, uza miogo, ikifika jioni mwanaume wako anachukua hela anatuletea sisi tunakula. Kwanza hivyo ujionee huruma, umeshazeeka wewe. Acha watoto 2000 tule maisha. Kwa Mkapa hatoki mtu hapa, hela lazima ziliwe. Pole sana, umeshazeeka, umeshakuwa kibibi, huna utamu mama, sijui unaelewa.
Sawa mabinti. Siku nikimkuta mtu na mume wangu mimi, ndo mtajua siku hiyo kwamba nina utamu au utamu sina mnaonyie. Nitakapomchana mtu viwembe, nitakapomfanya ninavyojua mimi, ndo mtajua utamu nao au sina utamu.
Subiri kwenda eda bwana, wewe ushazeeka. Eti mume kwa mume gani? Chio.
Mke wangu nini tena?
Mimi inaniuma mume wangu.
Sasa kile si tumemaliza kule nani kwa mwenyekiti lakini. Eh? Mke wangu basi bwana, acha bwana, utasababisha mpaka watu wajae. Basi basi ameisha. Nimekiri kosa. Eh? Alafu bado unaendelea kulia. Basi bwana, basi basi basi. Basi mama Nondo vipi tena wewe? Eh?
Historia ya nchi yetu. Tumepata uhuru mwaka 1961. Sijui mnaelewa hilo?
Historia ya uhuru wa nchi yetu sisi tumepata 1964. Hiyo sio tu kusoma shuleni, hata babu yangu alishaniambia.
Yaani umeliona hili? Hili ndio fala kabisa, hamna kitu. 1961 ndo tunapata uhuru na rais wetu wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Hebu nisikilize tena, rais wa kwanza alikuwa Julius Kambarage Nyerere. Yule alikuwa mwalimu babu.
Shule gani?
Alikuwa mwalimu.
Rais wa kwanza alikuwa nani?
Kwa mbishi mbishi, ndio maana nakwambia huna akili mzee.
Ah, kama alikuwa mwalimu rais wako alikuwa nani wa kwanza?
Unamuelewa ndugu yako huyo?
Ndio maana nakwambiaga huna akili.
Wewe mwanangu tuheshimiane, unajua mwanangu. Bwana mwanangu unachukuliaje mwanangu?
Wewe acheni hayo mambo yenu bwana. Ngoja bwana.
Watu wasemaje? Yaani huna akili usabe ukweli mshamba wewe.
Sasa mambo yenu
yaani mpaka mwanamke naye anakuibia wewe.
Masuala yangu mimi na mwanamke Wala tena bwana, tulie.
sisi. Acha mambo yako bwana.
Mambo gani?
Mambo ya kimama bwana ndugu yangu vipi?
Wewe ndo mama, mimi sio mama.
Ujenge tukupe tuition.
Tuition
hata ufala hebu mpaka nake
Sasa unaweza kupigana huo unakuhusu wewe. Hebu nenda huko peleka pigo zako huko. Hebu acheni mambo ya kujinga bwana. Vipi nyie?
Mwambie mwanao.
Unakuwa kama watoto wa kike bwana.
Asielekezwe.
Wewe sikiliza nitakuonyesha.
Wewe unaonesha mimi? Baridi njoo, uko nenda wapi?
Nishakwambia bwana, achana na watu ambao ule bwana vijiwe na wana watoto wa kike bwana na wewe.
ni shamba
Vipi wewe?
Sasa una wadhalilishana. Sasa mtu asiambiwe ukweli, hamna kitu mule kichwani. Yaani vile vilasta vile vinamtoa akili. Usiona hakika zisokota zile. Eti naye mwanamke.
Shogangu, ninachokiona hapa cha msingi na cha mbolea ni wewe kumrudia Mwenyezi Mungu ili apate kukusamehe makosa yako yote. Na hata atakapokusamehe mamako atarudi pale nyumbani.
Unasema kweli shogangu?
Yaani ninasema kweli kabisa 100%.
Pambana mtoto mbona upate kitu turudi na mihela. Wewe mwenyewe unaelewa maisha yenyewe magumu, tupate hela.
Wadogo zangu, naombeni mara moja.
Leo hatuli kuku, wote kutuonyesha.
Nitaonjesha ikibidi. Hamjambo.
Hatujambo.
Sasa wadogo zangu, Jua lote hili saizi na haya mavazi. Hivi ni kweli? Mtoto wa kike kujistiri, sio kutembea hivi. Hivi ni kujizalilisha. Mabinti wazuri, mna mili mizuri, Mwenyezi Mungu amewajalia mmeumbwa vizuri. Lakini nini sasa hivi? Saa hizi kweli? Hapana, sio vizuri.
Hivi we dada, kichwa chako kinachaji kweli? Yaani tupokula umetuita nikajua unakuja kuongea jambo la maana, kumbe unakuja kuongelea kuhusu mavazi. Sikia nikwambie, mimi ni mtu mzima ninajielewa na ninajua nini nafanya. Na hii kazi ninayoifanya inanipa kula, inalisha familia yangu, na mdogo wangu anasoma kwa sababu ya hii kazi ninayoifanya mimi. Wewe unaongea kama nani? Una mamlaka gani ya kunisimamisha kuongea maneno kama haya?
Sawa mdogo wangu, inawezekana kama uko sahihi kabisa, lakini kazi zipo nyingi za kufanya, sio hizi. Kuna viwanda vimefunguliwa. Kuna mama nitilie, mnaweza mkaenda mkata shilingi 3,000 3,000, 2,000 2,000, kila siku mnajiwekea hela zenu na maisha yanaenda. Lakini sio hivi. Hebu fikiria watoto wadogo wale ambao wanawaoneni wadogo wadogo wale. Wanajifunza nini kupitia nyinyi? Hebu badilikeni. Hii sio kazi. Msisahau pia kuna maradhi.
Yaani unaongelea kufanya kazi mama ntilie. Hivi unavyotuangalia kuna sura kwenda kufanya kazi kwa mama ntilie kweli? 3,000. Mimi. Hivi wewe unajielewa kweli? Unajua unanishangaza wewe. Mbona ushauri?
Ikiwezekana tumrudie Mungu. Bwana anawaita na anawapenda sana. Hebu barikieni wadogo zangu. Tuokoke basi.
Tuokoke basi, wewe uokoke kwa wapi? Hebu tuende chef.
Ushauri.
Mambo ni ushauri.
Chama,
Niambie ndugu yangu.
kwa yote ulioniambia, nimeenda kupima. Nimekutwa na maambukizi ya ukimwi. Rafiki yangu, mimi nilikuwa nakuomba tu, futa kumbukumbu zangu mimi kwenye maisha yako.
Misosi rafiki yangu. Haimaanishi kuathirika basi ndio kufa. Hapana. Tuna watu kibao tunaishi nao mitaani. Lakini mbona wako vizuri na huwezi jua kama ameathirika. Kumbuka bado una nguvu. Bado uko strong. Haimaanishi ukate tamaa. Afu kizingatia ni mtoto wa kiume, haipaswi kukata tamaa rafiki yangu. Vile vile zingatia ushauri wa daktari. Zingatia mazoezi, dawa na mlo.
Sawa.
Kwa makini rafiki yangu. Wanawake hawa tusipokuwa nao makini, wanatuvunjia ndoto zetu. Punguze tamaa. Wanawake watatumaliza.
Mama, naona umepumzika.
Karibuni.
Asante.
Marahaba, ujambo?
Tulipo kama la mwisho kulizungumzia hili jambo, wewe na baba. Mimi nilisema kwamba nitazungumza na mtoto.
Ndio.
Ameniambia kila kitu na amekiri kutoka ndani ya moyo wake. Mama yangu, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Huyu ni mtoto wako wa kumzaa wewe mwenyewe. Ametoka tumboni mwako. Leo hii ukisema umuache, atapata shida huyu. Na ndio mtoto ambaye unayemtegemea, hakuna mwingine. Huyu baba amekuja, amemkuta mwanao.
Sasa
Mama, mimi nilikuwa naomba umsamehe binti yako.
mwenyekiti, mimi nimekusikia na nimekuelewa vizuri sana, lakini hawa watoto wetu wa sasa hivi hawa, unaweza ukamsamehe akaja kukwambia tu, mimi nilikuwa nastawisha baraza tu, mambo haya yaishi. Ninachokitaka mimi sasa kwa yeye huyu, yeye mwenyewe anithibitishie msamaha wake anautaka wa aina gani.
Mniva, mama anakusikiliza.
Mama yangu, nakuomba unisamehe kabla ya yote. Naomba unisamehe na nahitaji msamaha wako. Najua nimekukosea mama, nimekuumiza, na najua magumu gani umepitia mama yangu. Nilikuwa mtoto mbaya kweli, sikatai mama, nimefanya tabia chafu, lakini mama yangu, wewe ndo kila kitu, wewe ndo dunia yangu mama, wewe ndo nafsi yangu. Naomba unisamehe mama,
Miniva,
Mama.
mimi nimekusamehe mwanangu. Nimekusamehe kwa sababu wewe ni mwanangu. Sio kopo niloliokota huko na huko nikaja nikaliweka humu ndani. Wewe ni mwanangu kutoka kwenye tumbo langu mimi mwenyewe. Na ndio maana niliumia sana. Sijui unanielewa? Basi mwanangu, hata mimi nilikuwa ninaumia kwa sababu nilikuwa ninajua wewe ndio mwanangu pekee. Na ndio maana nikaumia sana sana. Kama ningekuwa nimekuokota okota kama kopo tu huko, wala mimi nisingeumia. Ningeondoka tu nikaacha. Lakini niliumwa na roho kwa sababu wewe ni mwanangu. Sijui unanielewa? Sasa basi, kosa ni kutenda kosa, sio kurudia kosa. Umeelewa eh?
Hapo.
Eh.
Nashukuru.
Sawa.
Lakini mama, pamoja na msamaha wako,
Ndio.
mimi sitaweza kukaa tena hapa. Bora niondoke nikatafute maisha yangu.
Uondoke tena uende ukakae chini ya miembe mwanangu.
Hapana mama. Nahisi kwamba nikifanya hivyo nafsi yangu itakuwa na amani.
Ila tu nakuomba huko unapokwenda kukaa, uje unichukue na mimi nikapajua unapokaa mwanangu. Kila la heri, kwa sababu hata mimi tukiendelea kukaa hapa wote, kwa kweli na mimi nitakuwa naingiza hisia za kuingiza na kutoa na nini. Eh? Kila la heri mwanangu. Ila hapa ni kwenu, mimi mama yako tu, mimi.
Asante mama.
Miniva. Haya, Waswahili nao husema kwamba Mungu wa pili ni nani?
Mama.
Kwa nini hawakumsema baba?
Vipi mume wangu?
Safi.
Naona umekaa nje hapa mwenyewe.
Ni bwana, unajua ndani nimekaa joto sana, nikaona ngoja nije nipunge punge upepo kwanza kidogo hapa nje.
Ndani joto. Na baridi hili unasema ndani joto.
Sasa nawezaje nikakaa masaa yote ndani? Si bora nikakaa nje kidogo. Nikapata upepo, sio kama upepo unaopita.
Ah, tuachane nayo. Naomba hiyo hela msingi mimi nikafungue biashara. Naomba hiyo hela msingi nikaanze biashara.
Sawa, lakini mke wangu hivi mimi nashindwa kuelewa. Kila unapopata msingi nakupa hela ya msingi. Yaani msingi wako wewe kila siku unakufaga ovyo ovyo. Sielewagi unaanzaje kufa yani sababu ni nini? Au unahonga na wewe mke wangu?
Hivi unauliza kweli upo serious au unauliza tu kujifurahisha huo mdomo wako? Kweli kabisa unauliza kabisa mimi msingi naua au naenda kuonga mimi? Nikuulize wewe. Haya sawa. Haya mambo ya kuhusu biashara achana nayo. Utajua mwenyewe utakula wapi, nitajua mwenyewe nitakula wapi. Msingi, yani biashara hiyo hiyo tunakula. Hiyo hiyo bado unaniibia, unaenda unaonga kwa mara zako. Biashara inakuja inakufa. Sasa hivi unakuja kuniuliza eti mimi naonga au unafanya nini? Hivi kweli jamani? Tumeahidi hela tutatoa leo. Leo ndo tutatuma hela. Bado pesa hamna. Hatujatuma mpaka saa hizi. Hivi unafikiri kule watatufikiriaje? Hivi mume wangu, mbona sikuelewi? Zile 200,000 umepeleka wapi? Umepeleka wapi zile 200,000?
Na ndio ilikuwa shida yako. Shida yako ilikuwa ni 200,000 wala sio kitu kingine. Na ndio maana umekuja hapa na mbwembwe zote kisa 200,000. Nisikize basi nikwambie kitu kimoja. 200,000 kwa wakati huo sina. Na rafiki yangu amepata matatizo makubwa sana. Nimeweza kumwazima rafiki yangu. Amepatwa matatizo, mke wake aliugua ghafla usiku, akawa ameniazima hiyo 200,000 nikampatia kwa ajili ya kumhudumia mke wake. Ila haya mambo mengine yaache, pesa inarudi. Pesa inakuja.
Sio na kukebei. Nauliza, nataka kujua. Nimechoka na vitendo vyako wewe mwanaume. Nimechoka hivi unajua nimechoka? Nimechoka. Sasa nisikilize nikwambie. Jiandae humu ndani vitu kubebwa. Si tulichukua ile 200,000 tuliandika vitu vya ndani. Basi jiandae kubebwa hivyo vitu. Alafu na kingine, safari hii Sitoandikia tena mate, nitaandikia wino. Nitaondoka, nitakuacha na maisha yako, nitaenda kufanya maisha yangu. Sijui umenielewa hapo?
Nisikize basi na wewe mke wangu, utaelewa mimi nikakununulia mayai huko.
Wewe kijana, nasema achana na yule mwanamke.
Wewe unaongea nini mbona sikuelewi? Mwanamke wako yupi?
Yule mgeni mgeni yule, mfupi mfupi hivi. Achana naye kabisa, atakufanya kitu kibaya.
Unaongea yule malaya anajiuza huko?
Alafu wewe kijana, angalia sana wewe. Angalia sana wewe kijana wewe.
Sasa kwa taarifa yako, sio niachane naye, mimi nishapita pale, nishagonga.
Wewe kijana, atakufanyia kitu kibaya wewe. Achana naye kabisa.
Naomba nisikilize. Yule ingekuwa mwanamke wako, asingekuwa anajiuza kule. Usio unapenda kuang'ania vitu ambavyo havipo ndugu yangu.
Achana naye.
Mama Nuru, mimi lengo langu ni kumuona mwanangu.
Be.
Kumbuka Nuru ni damu yangu mimi. Yule ni mtoto wangu mimi.
Damu yako. Damu yako angalia hujui anaishi vipi, anakula nini, anavaa nini. Unasema damu yako? Sijakuelewa. Hivi una akili timamu kweli? Kama damu yako kweli, unaweza ukashinda njaa? Unaweza ukalala njaa? Eh? Wiki, mwezi, mwaka, unaweza? Wewe unanenipeana tu. Hujui hata mwana anaishi vipi?
Hivi wewe unataka mimi nikupe matumizi aina gani? Unataka nikupe nini? Niambie.
Una miaka mingapi hujatoa hata senti 5 kwa mwanao? Unaweza kukaa bila wewe kula? Eh? Unaweza kuishi wewe bila mwanao kuvaa? Toka Januari umetoa 100,000. Imepita miezi mingapi hapa katikati mpaka leo? Mtoto anatumia. Anavaa nini? Anakula nini? Anaishi vipi? Eh? Wewe unanenepeana tu, hujui mtoto anaishije? Unasema eti damu yangu. Hey, nisikilize kwa makini. Najua kwa serikali za mitaa nitakufuata huko huko mbili kasorobo wewe.
Ah. Utajua sasa kama kimeiva au kibichi. Ah. Yaani huyu mwanamke ndo kaamua kunipanda kichwani hivi. Ila sawa. Kama yeye ni damu yangu kweli basi itakuja. Na tutaona.
Sikia. Kama tulivyoongea hapo, tufanye basi chapu chapu nini? Tuondoke. Tunajua njiani hapa.
Wewe nadhani unijue.
Ah, basi sasa unataka shilingi ngapi?
10,000.
10,000? Ah, we 10,000. Sikia, mimi na shilingi 5,000 na wewe.
Ha? Mfala kweli yani. 5,000 mimi kwa 5,000.
Ya, 5,000 tunaenda kufanya tu chapu, mambo yenyewe ni haraka haraka.
Kama una hela basi. Yaani 10,000 yenyewe nakuonea huruma.
Kwa hiyo unachotaka wewe ni 10,000 tu.
Eh. Hapa kidogo. At least japo pia nimekuonea huruma.
Unaona tena huruma.
So mbaya, tangulia basi.
Chapu basi.
Usijali, tangulia.
Mwenyekiti, mimi nimekuja hapa nina shida.
Shida gani?
Mwenyekiti, mimi na mume wangu tulichukua mkopo wa shilingi 200,000. Na huo mkopo tulipochukua zamana yake vitu vyetu vya ndani. Lakini cha kushangaza mwenyekiti, amechukua zile pesa zote, ameenda sijui kutumia huko na yani amerudi leo hana hata 100. Mwenyekiti, naomba unisaidie.
Unajua mumeo mtu akimtizama hivi anaonekana mtu mwenye busara sana. Lakini kumbe mumeo ni mshenzi. Anawezaje kufanya kitu kama hicho? Eh? Mmekubaliana mkachukua hela ya mkopo ili muweze kufanya biashara nyingine, mkahani msiba, yeye anachukua anaenda kutumia huko. Kwa nini ameamua kufanya hivyo?
Mwenyekiti, hata sielewi. Msingi wangu umekufa. Nilitegemea hiyo hela niendeshe msingi wangu. Lakini mwenyekiti, yani nachoka, nimechoka kabisa mume wangu vitendo anavyonifanyia mimi.
Hebu samani, mumeo amekutwa na nini?
Mwenyekiti, hapa kijijini kuna mabinti wanauza miili yao. Kuna siku nilikuwa narudi kwenye biashara zangu, namkuta mume wangu anatoka ndani na yule binti. Inawezekana amemnunua yule binti kwenye chumba changu mimi, kitanda ninacholala mimi mwenyekiti, kitanda ninacholalia mimi na yeye, ametoka na yule kahaba ndani. Tena nawakuta mlangoni mabusu. Kweli mwenyekiti? Mwenyekiti, mimi naumia. Nimechoka na hivi vitendo vya
Hapana, hapana. Usilie, usilie. Na hilo swala ulilozungumzia la hivyo vitoto wenyewe vinajiita vitoto vya 2000. Yaani wale watoto natamani siku nikutane nao njiani, nichume fimbo, nichape kweli kweli, yani barabara, ili wawe na adabu. Kwa sababu wale watoto hawana heshima. Wanachukua waume za watu. Tena siku hizi wanachukua mpaka wazee waliowazidi umri, wanatembea nao bila hata aibu. Hilo swala nitalisimamia na nitawanyosha. Sasa nakwambia hivi, na kuhusu hilo swala mumeo, niachie mimi. Mimi nitalifanyia kazi.
Mwenyekiti, mimi naumia sana. Mume wangu ananifanyia vitu ambavyo sio. Naomba tu nisaidie.
Usijali.
Sawa, mimi naenda.
Sawa. Jamani, huyu mwanaume anataka nini? Mwanamke mzuri, ameumbika, mweupe pe. Ye bado anatoka anaenda kutembea na vitoto tena vidogo. Jamani, halafu hapa mnataka kunipima imani mwenyekiti nionekane mimi sina maadili. Ah! Mwisho baadaye mje mseme mwenyekiti atembea na mke wako. Ah, ndo kama hivyo tulivyozungumza mjumbe.
Ndio.
Habari zenu?
Salama.
Hamjambo. Sasa tumewaita hapa, kuna jambo la msingi na la muhimu sana tunataka kuzungumza na nyinyi. Nyie ni mabinti wadogo sana. Tabia za udangaji kijijini kwangu sizitaki, na tabia za kujiuza kijijini kwangu sitaki. Ninyi mmefikia hatua mnachukua watu waliowazidi umri, wazee. Bora mtembee na vijana wenzenu, lakini watu waliowazidi umri. Yaani mtu anashindwa kumlipia mtoto wake ada, nyinyi mnaila bila hata huruma. Naomba mnisikilize kwa makini, hizi tabia sizitaki, na mkirudia tena naleta defender hapa la polisi wote ndani. Mmenisikia?
Mwenyekiti, sie tumekuelewa na nakuahidi tutajirekebisha. Hii tabia tutoirudia tena na tutakuwa vijana wema hapa kijijini.
Lakini mwenyekiti, mimi kuna kitu nataka nikiongee kidogo. Ni wadada wazuri kweli kweli.
Naam.
Yaani sio pole pole. Tukiwaangalia hawa Wadada wazuri wenye mvuto ambao wanaweza kufanya kazi yoyote, lakini sio kwa kazi walichagua. Mbona fursa ziko nyingi? Umeshindwa basi kufanya kazi yoyote, uza hata chapati, choma maandazi, choma hata vitumbua. Mwenyekiti. Lakini sio biashara hiyo, afu ni kujizalilisha. Kujizalilisha kwa kweli. Yangu alikuwa hayo tu mwenyekiti.
Sawa mjumbe wangu, umeongea vizuri sana. Safi sana mjumbe wangu. Sasa nyie, kama mmenisikiliza vizuri na mmenielewa, naamini hamtokuja kurudia. Tafuteni kazi yoyote mfanye. Mjumbe wangu hapa amesema uza hata mboga, kachukue dagaa huko, njoo kange, uza. Na kama mtaji mtakosa, sasa hivi mikopo ipo mingi. Sawa?
Sawa mwenyekiti.
Mmenielewa?
Nimekuelewa.
Naomba mwende. Unaona bwana, watoto wazuri wanakuwa na tabia za ajabu.
Sasa kama makosa nini?
Eti wewe si unaweza ukawekeza pale.
Naweza nikawekeza.
Unajua wewe.
Kabisa mheshimiwa.
Yaani nimekuja hapa njaa inaniuma. Haujapika?
Mimi hata sijapika, ila kuna kiporo cha jana, ila hakina mboga.
Basi tukate hata kachumbari na wewe.
Sawa, lakini nyanya ziko wapi?
Unajua kila siku hauna hela. Kuna siku umesema una hela wewe. Mimi nitatoa hiyo hela tukate hiyo kachumbari.
Odi.
Karibu. Sasa hivi.
Poa. Kijumbe. Vipi kuhusu kale kamzigo kangu? Mbona kama unanizungusha kiasi kama hicho? Mimi nakuwa sikuelewi, unania gani na mimi?
Hapana, mimi sikuzungushi, lakini watu wanasumbua kuleta hela.
Yaani ukisema hivyo unakuwa unanichanganya. Wewe mwenyewe unaelewa mambo yameshaharibika hapa mtaani. Tumepelekwa kwa mwenyekiti sisi, malalamiko yamekuwa mengi sana kuhusu hii kazi tunayoifanya. Ungenipa hiyo hela mimi ningefungua hata biashara kijumbe. Unavyonifanyia sio.
Sasa mdogo wangu mimi nimekuelewa. Lakini mimi nashangaa sana. Yaani nyewe mnadanga sana. Yaani hapa mna mwaka mzima lakini hakuna malengo yoyote yale mliojiwekea. Haya, angalieni leo hii mnataka kufukuzwa eti mdogo wangu. Hiyo ni haki kweli?
Ni kweli ndugu zangu, kuna wakati ufike basi tuamke kiakili. Mbona nyinyi ni wasichana wazuri tu, mnaweza mkakaa mkafanya biashara na mkaendesha maisha yenu, kuliko yani mnakaa hivyo mnatafuta wanaume mnaharibu miili yenu. Mimi nawaonea huruma sana, haswa wewe. Unajua umri wako ni mdogo, lakini unakuta una date na wanaume wenye umri wa baba yako. Huoni kuwa utapata maradhi hapo baadaye? Hiko kitu sio kizuri kabisa. Hebu tuamkeni basi. Hauoni mimi nina saluni yangu, kwani mimi siwatamani hao wanaume? Lakini nimeamua kujiheshimu. Kama unaenda unakutana na mwanaume mbaba, kama wewe una umri mdogo sana, yaani unafikia wakati unatembea na umri size ya baba yako kweli? Kwa nini msitulie mkafanya biashara eti ndugu zangu?
Ila hapo umeongea kitu chenye maana sana dada yangu, na kimeniingia kabisa. Na kuahidi nikiipata hiyo pesa nitafungua biashara na hii kazi nitaachana nayo kabisa.
Nimefurahi sana kama mmenielewa. Mwisho wa siku sisi ni wasichana, tunatakiwa tutunze miili yetu ili baadaye tusije tukapata sifa mbaya kwa watoto zetu.
Asante kwa shule yako dada, na nitafanya kama ulivyosema.
Sawa, karibuni kwa mengine zaidi.
Asante, tunashukuru. Kijumbe, jitahidi basi unipe hiyo pesa.
Be. Haya poa, usijali.
Haya, kwa elini.
Haya, karibuni.
Kwa mwanangu jua la asubuhi la choma hili. Afu katamu. Umeelewa njaa. Sasa mimi mwanangu na kitu nataka nikwambie. Unajua huyo demu alinipiga hela kizembe sana mle ndani.
40 nzima ameondoka nazo. Sijui umenielewa. Sasa na mimi nataka nitafute mbadala, nataka nimtafute mnyonge wangu wa kumuonyesha.
Yaani ndugu yangu, katika siku umeongea vitu point. Leo umeongea kitu point sana. Yaani kwa hilo mimi nakusupport ndugu yangu. Sasa umekuwa. Unajua sio kila unavyopita tu mtaani kila mtu anakuona wewe ni bonge la mtu mjanja. Sasa kumbe mtu mwenyewe bogus bogus. Sikutegemea kama kweli utaongea kitu kama hicho. Kwa hapo mimi ndugu yangu tutakuwa pamoja. Acha ushamba, elimika ndugu yangu, sio tunafuga milasi. Afu poa, mimi nakusapoti kwa hilo, ila kwa sasa kuna mabinti wengine wametoka pale, ameshaondoka, amechomoka.
Ina maana wale waliokuwepo pale mwanzo wameshachomoka.
Ndio.
Ila wengine si wanakuja.
Sio wanakuja, kuna watoto wakali. Yaani watoto weupe wanawaka kama jua. Babu ukiwaona. Nakwambia hivi, huu msimu huu watu nakwambia sijui tutafanya nini. Kuiba tutaiba. Yaani sijui nikwambie nini ndugu yangu.
Basi hiyo sio mbaya.
Nishakwambiaga usiwe mpweke. Hiyo hali utaizoea tu. Kuwa strong, bado una nguvu. Ila kikubwa zingatia tu dawa.
Sawa mwanangu, haina shida.
Tucheze tucheze tucheze, nifunge, mimi najua ni bingwa.
Fresh. Unyama mwingi Au sio?
kabisa. Yeah.
Bingwa nani hapa?
Bingwa nipo.
Wewe ndio bingwa?
Hasa kitaichi nani asijue kama mimi ndio mwamba.
Hakuna bingwa hapana, ndio maana nikwambia hivi, huyu mtoto hana akili. Na kama ana akili basi tia njugu hapo kitandani.
Tena ndio usiongee lolote. Yaani huyu hamna chochote anachokijua. Humu ni bogus. Wanawake tu wanamburuza wakanaibiwa hela, aje naume nali naibiwa hela. Afu tu weke na hela. Una hela gani kuniwekea mimi hapa wewe?
Oya nikwambie kitu, usipende kukalili bro. Oya mwamba saizi ipo vizuri sana. Oya mwamba Oya mwamba anakimbiza.
huyu.
Hapa penye napongea kuna malaya ipo hapo. Sawa. Wewe demu unatakiwa tukampeleke guest. Anaenda kupigwa bure. Sawa. Na hela zote alizodanga kama ikiwezekana. Sawa. Anaenda kufokolewa babu. Afu naondoka nazo.
Kwa hiyo kumbe ndo amshauri upumbavu. Na ndio maana nakwambiaga kichwani kwako humu ni bogus. Yaani kabisa unajisifia tunaenda kungoa nini, unaenda kuchinja, unaenda kwa malaya. Pale wanagono, kaswende, UTI ndo nyumbani, ukimwi ndo siseme. Afu leo unasema nini? Unaenda kumkomoa, nda kujikomoa.
Mimi najua huo ni wivu. Na kama una wasichana wako unaona wazuri, walete afu tuwaweke na wasichana wetu. Alafu tuone wanani mzuri.
Kwa hiyo mali, yani mali yangu mimi mfananishe na ile malaya, si ndio? Oh, mimi nina mali safi, chombo kimetulia, akitumiki. Yaani muda wote mali imepoa. Sio muda wote pale wanachovya chovya afu naye eti unaenda kumkomoa, kumkomoa kuchukua malazi.
Ndio maana vijana wa namna hii mimi siwezi nikacheza nao draft pamoja. Kwa sababu baba najua atanibuzi, nitakuja nimpige mtofali wa kichwa.
Acha ushamba wewe, badilika. Mpeleke mwenzako kwenye mishe za hela. Sio malazi. Watu tucheze mwanangu, achana nao. Yaani jitu eti unajisifia tena naenda kuua, naenda kuua.
Oya jama. Mimi najisikia vibaya. Basi ngoja nielekee tu nyumbani ni kwanza nikapumzike.
Safi yangu, ila usiwe mpweke bwana, changamka japo kidogo. Kwa makini. Tafuta yenyewe shantumbukia nyongo. Na shida.
I say.
Ndio.
Unajua kuna kitoto kidogo kimeingia katika kijiji hiki.
Acha bwana.
We bado kibichi. Yaani bado teke laini. Alafu sasa yule mtoto Sio niseme ziwa saa 6.
ndio.
Hapana.
Lile sio ziwa saa 6, lile ni saa 5.
Ah, mwanangu wewe, mwanangu ujue.
Saa 5. Sikiliza sasa, mtoto ameingia hapa nikacha. Nilivyomuona ikabidi nikae. Nitazame, nitazame.
Kama kawaida yako yani.
Aya, nikaona usiniletee mchezo wewe. Nikaamua kuchalazia. Tata tata tata. Ah, mtoto kaingia laini. Anasema shida hela tu. Shida hela?
Aya, na ninavyokujua mwanangu. Ah, dakika 0 tu ushaenda kukopa.
Awe. Unafikiri nilichelewa? Sijachelewa mzee, nikaingia kwenye nimechukua 100 hizi.
200 hiyo.
Kuna radeki. Sikilizia sasa matumizi.
Ndio.
Yeye hivyo zichukua tu zile hela moja kwa moja mzee. Moja kwa moja mzee. Nikamchukua yule mtoto nikaenda naye kwenye matumizi.
Kama kawaida yako mzee.
Kula nyama, kula pombe, kula nyama, kula pombe.
Ndio.
Afu mwisho wa siku nikamwachia 100 na ushee.
Ah ah.
Ila mwanangu nimelala naye mpaka asubuhi.
Wewe bwana wewe.
We, yule mtoto mtamu.
Aya. Sema sikia kwambie mwanangu. Kuna mtoto hapa mtaa kati hapa mpya mwanangu kaja. Mtaa kati hapa. Mtoto mwembamba hivi mweupe.
We,
Hapo katikati hapa.
mtoto mpya tena?
Oa, sikwambii mwanangu.
Eh? Eh?
Oa, mtoto.
Vipi na mabegi? Hebu kwanza nikae.
Asante sana. Hapa nyumbani nashukuru nimeishi na wewe vizuri. Asante mtu kabisa. Na asante pia kwa kunibadilisha. Sio mimi yule ambaye nilitoka hapa nilikuja hapa na sasa hivi nina amani na msamaha mama yangu pia ni kwa sababu ya kwako wewe, na naamini hata Mwenyezi Mungu pia naye amenisamehe. Kwanza ndio hivyo.
Miniva, kanisani kumewaka. Tumepata amani ya moyo. Tumekuzoea afu leo unasema unaondoka.
Sawa.
Ah, acha masiara.
Sawa, lakini mimi sikuwa mwenyeji wa hii eneo. Nilikuja tu kwa sababu ya matatizo. Na hapa naamini kwamba matatizo yangu yameisha, ni bora niende nikajitafutie riziki na mimi nipate vya kwangu.
Nisikilize. Nakutakia huko unakokwenda Mungu akufanikishe mambo yako yote, kwa sababu umemkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amekusamehe na mamako amekusamehe, wazazi wote, yani amani itakuwepo. Sawa, ngoja nikusindikize. Ila unikumbuke tena, urudi tena kusalimia. Maana tumekuzoea.
Mimi mwenzio sasa hivi nimekosa soko. Rafiki yangu sasa hivi mimi sina hata wa kunikooa. Sipati hata 200 wala 300. Wewe mwenzangu umekuja mpya mpya unakimbiza na kuambia unapata miela. Mimi tena nipo, aishanizoea. Mimi nilikuwa naona ni bora niondoke, niende walipoenda marafiki zangu huko. Wewe utabaki na kina Esther na Fei, mtaendelea kukimbiza maisha yataenda. Au ulikuwa unawaza nini?
Kwa hilo dadangu, hapana. Tena hapana kabisa. Kwa sababu mimi hapa nimekuja kwa ajili yako. Sija kwa ajili ya Fei wala Sophie wala Esther. Na mimi kipindi nakuja, wewe ndio mwenyeji wangu. Haya, unaondoka, mimi nabaki na nani? Bado ondoke wote tukapambane, tupate hela. Tufungue hata biashara zetu, maisha hapa kalini.
Na hicho ndio kitu cha msingi sana. Maana kama hizi kazi tumeshazifanya sana, hatuoni hatima yoyote. Mwisho wa siku tutapata magonjwa, tutashindwa kutengeneza familia zetu, tutakuwa wageni wa nani?
Ni kweli kabisa ulichokiongea dadangu. Kwa sababu tazama maisha ya wazazi wetu. Wazazi wetu wangekuwa wana pesa, sisi tusingekuwa kama hivi. Halafu tazama mama yangu. Ana watoto karibia 9 na kila mtoto ana baba yake. Babangu mpaka leo simjui, hata yuko katika hali gani sijui. Mamangu anitegemea mimi kwa kila kitu, eh? Yaani cha msingi dadangu, Tupambane, haya sio maisha kabisa. Tutakuja kutengeneza vita kwa watoto wetu. Kama mamangu kakosea, babangu kakosea, sisi tusikosee. Turekebishe katika hii hali. Tutengeneze maisha mazuri kwa watoto wetu. Mungu atatusimamia, tutafanya mambo yetu kwa usahihi kabisa. Maana njia tulikokuwa tunaenda yani hata sio sahihi kabisa yani.
Karibu sana mama.
Asante. Nashukuru kwa wewe kutambua kwamba yule ni damu yako. Na mimi pia haipaswi kumzuia kuja kumuona babake. Kama unavyojua mtoto yupo kule kijijini. Utume nauli aje akae siku mbili tatu alafu arudi nyumbani.
Mimi nakushukuru sana kwa kuweza kulitambua hilo tukiwa kama wazazi. Especially kwamba Nuru ni mtoto wetu na ni damu yetu pia, au ni damu yangu kwa ufupi. Na nikuahidi sasa hivi mambo yatakuwa sio kama pale ilivyokuwa mwanzo, kama hapo awali, na nitajitahidi kulitekeleza hili jambo kwa haraka ili mradi niweze kumuona mwanangu. Ni muda mrefu, hata mwenyewe nafikiri shahidi wa hilo. Kwa hiyo usiwaze, mimi nimekuelewa, lakini nakushukuru sana. Nakushukuru. Karibu ndani. Utie hata kabaraka kidogo.
Nishatia baraka, si nimekuja mpaka hapa.
Nuru, kumbuka sisi wazazi. Wazazi hawachani maneno.
Shenzi kabisa.
Ila eti nilikuwa najua navyompenda. Anyway.
Mbona na mabegi tena?
Tumekuja uje tupeleke stendi, kuna sehemu tunaenda mara moja.
Na wewe vipi kuhusu mpango wetu?
Kwa mpango watu stendi. Mimi hapa iko natoa nilipata mara moja. Nenda narudi, usiwaze nini.
Urudi maana ni kuna mazawadi mazuri nimekuandalia, yani na mpango mzuri mimi na wewe. Kimaisha yaendelee mazuri mbeleni. Ehe, vipi kaela kataka kunywa juisi mnako njiani?
Hapana, hatuna.
Basi ngoja niwape hata hii mtakunywa hata juisi.
Asante Shem.
Ah. Hapa.
Baba unatupeleka stendi.
Ndugu yangu.
Ndio kiongozi.
Siku mbili hizi nimekutafuta sana. Lakini naona tunakwepana.
Sidhani kama tunakwepana. Ila huenda tunapishana. Kutokana na majukumu.
Sawa sawa kabisa.
Majukumu ndio.
Bwana mkeo alikuja ofisini kwangu Ndugu yangu, vitu unavyomfanyia mkeo sio vizuri. Kiukweli amelalamika sana. Mambo unayomfanyia mkeo sio mazuri. Alipokuja kuniambia mimi sikuamini, kwa sababu wewe haufanani kabisa nayo matendo. Mtu akikuangalia kabisa anaona mtu mwenye busara. Lakini baada ya kunitajia vile vitoto vya 2000 vinavyosumbua sumbua hapa mtaani, udangaji mwingi, nikagundua kweli wewe unaweza kufanya kitu kama hicho. Lakini nikajiuliza kwa nini wewe ufanye hivyo? Na laiti kama mkeo haya mambo unayofanya akitoka nayo akaenda kuyapeleka kwenye dawati la ukatili wa kijinsia, ndugu yangu utakuwa na wakati mgumu sana. Sikufichi. Na mimi nimeona kabisa kwamba wewe ni mwanaume mwenzangu, watu wenye familia. Kwa nini kuone kabisa ndugu yangu unaangamia, unapotea, nikuache? Kama kiongozi na kama mtu ambaye nina familia na yanaelewa kabisa uchungu wa mwanamke, nimeona sio vema nikuache vivi, nije nikwambie.
Kwanza kiongozi, nakushukuru sana. Nakushukuru sana kwa taarifa hii ulionipatia kwa wakati huu. Sikutegemea kama mke wangu angekuja kwako. Ni kweli imemuuma. Tena imemuuma haswa. Na kilichomuuma mimi nakielewa. Kwa sababu kuna mahali tulikwenda kuchukua fedha, dhamana vitu vya ndani. Lakini hiyo fedha mimi nimeitumia peke yangu yote na katika matumizi ya kipumbavu. Hususan vile binti vya 2000. Ndio vimeteketeza hiyo fedha. Unavyoona hapa paka sasa hivi nimeshakaa najishauri. Najiuliza, yani nikifika namueleza nini mke wangu? Nishamdanganya tayari vya kutosha. Pesa inaingia inaingia, inaingia inaingia, kimya. Mpaka wakati huu haijaingia. Kwa hiyo nipende kukushukuru sana, lakini pia nipende kukuomba msamaha. Unisamehe kama kiongozi, unisamehe sana. Ni kweli kwa mfano ikifika kwenye dawati la kijinsia sitazungumza nini? Sina cha kuzungumza. Sema ushauri wako nimepokea sana mwenyekiti. Familia ndio jambo la msingi. Nashukuru sana.
Bwana, naomba uzingatie hilo.
Sawa mwenyekiti.
Haya.